Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mimi ni Zawadi Machibya. Karibu katika Sauti ya Rhapsody, tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Jumamosi, Aprili 2, 2022. Ujumbe wetu leo unasema ULIZALIWA MSHINDI. Neno letu la msingi linatoka katika Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4, nao unasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Tulisoma katika Ufunuo wa Yohana sura 12 mstari wa 10 hadi wa 11 katika somo letu lililopita na kutambua kwamba lilikuwa linazungumzia watakatifu wa dhiki kuu wakati wa kipindi cha dhiki kuu. Imeandikwa kuwahusu wao kwamba walishinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa ushuhuda wa neno lao. Neno ushuhuda limetafsiriwa kutoka lugha ya Kigiriki kama marturia na lina maana ripoti, ushuhuda, rekodi au ushahidi. Katika nyakati zetu hatujaribu au kutumaini kumshinda shetani, mapepo na roho za mpinga Kristo. Hapana. Imeandikwa kuhusu sisi kwamba tumekwisha kuwashinda wote kwa sababu tu ya sisi ni nani, tuko wapi na yule anaishi ndani yetu. Sisi ni wa Mungu. Hiyo ina maana kwamba tumezaliwa kutokana na Mungu, tunatokea kwa Mungu, na hivyo sisi tu umoja na Mungu. Pili, tuko ndani ya Kristo, tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa utukufu, mamlaka na utawala. Kristo aliye mkuu sana anaishi ndani yetu. Biblia inasema Kristo ndani yako ni tumaini la utukufu, rejea Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 27. Ndio maana Yesu alisema, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu, Yohana 16 mstari wa 33. Yule ambaye ameushinda wote tayari anakaa ndani yako na yu umoja pamoja nawe, na wewe u umoja naye. Kama alivyo ndivyo sisi tulivyo katika ulimwengu huu, rejea Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17. Haleluya. Matukio yanayotokea katika ulimwengu leo yanaonyesha kwamba ni nyakati za majaribu, nyakati za kujaribiwa. Wengi wanafadhaishwa, kusumbuliwa na kuchanganyikiwa kuhusu afya zao, fedha, kazi na biashara. Lakini wewe umeitwa kuishi maisha ya juu zaidi na kutawala ulimwengu huu. Hebu acha huo uwe ufahamu wako, tafakari yako na maungamo yako. Mara kwa mara kiri kwamba nimezaliwa na Mungu, nimeushinda ulimwengu kwa sababu aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Kataa kuruhusu mazingira ya kufanye ufikiri tofauti. Wewe ni mshindi ndani ya Kristo. Ulizaliwa namna hiyo. Umekwisha kuushinda ulimwengu na mifumo yake yote. Kushindwa kwake, uongo, udanganyifu, uharibifu na ushawishi wa uharibifu wake vyote. Utukufu kwa Mungu. Maungamo. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Kwa hiyo haijalishi giza ni nene kiasi gani au ugumu uliopo katika ulimwengu huu. Hizo ni fursa kwangu kudhihirisha utukufu na haki ya Mungu. Ninaishi kwa ushindi na mafanikio dhidi ya magonjwa, maradhi, mfumuko wa bei na vitisho, huku nikitembea katika neno la Mungu. Haleluya. Basi masomo zaidi tunayapata kutoka katika Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4 hadi wa 5. Neno linasema, kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, anayezingatia, anayetumaini na kutegemea katika ukweli huo. Na pia katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 57 neno linasema, lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, Naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.